Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo. Alifanya jambo kubwa sana kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya chama, lakini pia kwa kusikiliza malalamiko na kilio cha wabunge kwa muda mrefu. Ile ajenda haikuwa ajenda ya mkoa wa Mara peke yake, ilikuwa ni ajenda ya nchi nzima na ilichukua karibu kila maeneo. Zile hoja nyingi ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumza jana ndio hoja ambazo watu wamekuwa wakilalamikia, kwamba katika maeneo yetu ambayo sisi tupo karibu na hifadhi mbalimbali, tumeathirika sana kimsingi. Na bahati nzuri jana alikubali kwamba ni kweli kwamba kwangu kule ukienda kwenye zile kata tatu ambazo nazungumza kila siku, ukienda kata ya Kuyancha, kata ya Goronga, kata ya Nyanungu, utakuta kuna watu wameathirika kwa mifugo yao kuchukuliwa, wakati mwingine mifugo inaliwa na wanyama wakali au inapotea au mifugo inataifishwa. Lakini pia kuna watu ambao wamepoteza maisha na kuna watu ambao wamebaki na ulemavu wa kudumu. Na kwa ufupi ni kwamba kwa kweli hata hali ya kiuchumi ya jamii ile imekuwa ni hali ya chini sana. Kuna watu leo unakuta katika maeneo mbalimbali wanauza machinga, ni wachuuzi wadogo, lakini si kwamba wangependa, kwa sababu baada ya kuwa mali zao zimefilisika ikabidi tafuta namna kuweza kutafuta maisha. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu, alifanya jambo kubwa sana. Lakini jambo la pili ni kwamba kwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo na kwa kuwa yale maneno ambayo yameathiri watu wetu kwa muda mrefu na yanaenda kufungua ukurasa mpya wa mahusiano kwa watu wetu. Mimi ningeomba Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, wale mawaziri wote ambao wanahusika katika mambo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza, wachukue ile hotuba waisome na kuiridhi kupitia kipengele kwa kipengele, wakitekeleza yale mambo, ikifanywa utekelezaji vizuri, kwa kweli tutakuwa tumesaidia kwa sehemu kubwa malalamiko bungeni yatakuwa yamepungua, kwa sababu wananchi watakuwa wamepata ufumbuzi wa kero zao. Kitendo kwa mfano ambacho ng'ombe zinakamatwa, halafu zinapokamatwa unakuta hakuna maelekezo mahususi kwamba ng'ombe zimeenda wapi. Kwangu pale ng'ombe anaweza akachukua apelekwe kwenye hifadhi ya Serengeti, wananchi wanaenda kwenye, kwa sababu ni wilaya nyingine, unakuta wameenda Tarime polisi. Wakifika polisi wanaambiwa kwamba ni hifadhi ya Serengeti. Hauwezi kutoka moja kwa moja Tarime ukaenda hifadhi ya Serengeti, unahitaji kufanya utaratibu fulani wa kibali, mawasiliano. Unakuta wiki imeisha. Unakuja kwenda kupeleka kufika eneo lile, unaambiwa kwamba ng'ombe walipelekwa mahakamani, hawakuwa na mwenyeji, kwa hiyo wametaifishwa. Kwa hiyo ni kweli kwamba kumekuwa na uonevu mkubwa. Lakini pia maeneo yale unakuta watu wamekaa kwa muda mrefu, hakuna mjadala, hakuna mashauriano, unakuta mazao yameshapanda, wanaishi, mazao yanafyekwa, nyumba zinachoma moto kwa namna hiyo. Lakini pia kumekuwa pia na hata ile madhara. Kwa mfano tembo wameharibu mazao, tembo wameharibu miji ya watu, tembo wameua. Kiwango ambacho kinalipwa kama vifuta jasho kwa kweli ni token. Kwa hiyo yote Mheshimiwa Waziri Mkuu jana ameagiza kwamba wafanye mapitio, lakini ushirikishwaji. Kama kweli kuna mtu amekamatwa ndani ya hifadhi, hata kama ni mwindaji, hata kama ameenda kuchunga, hakuna ruhusa ya mtu kuuawa kwa maana kwa namna mbalimbali. Sheria yetu inasema atakamatwa mhalifu, ataenda kwa vyombo vya kisheria na ameagiza ifanyike haraka, alafu haki iweze kutendeka kwa namna hiyo. Kwa mambo yote ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kweli amefanya jambo kubwa sana. Mimi nilifarijika, nimepata simu nyingi, wananchi almost wa Tanzania wengi wamepokea maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kinachosubiri sasa ni kwenda kuyafanyia kazi. Kwangu kule ameelekeza, ametoa maagizo mahususi kwamba waziri mwenye dhamana ya maliasili na waziri wa TAMISEMI waende katika eneo lile. Kumekuwa kuna vigingi vimewekwa ambavyo vimeleta sintofahamu. Vigingi vile havikushirikisha wananchi, na eneo bado la mgogoro zaidi ya miaka 55 sasa hawakushirikishwa, na ndio maana tumekuwa na mvutano, kwa sababu nafahamu kwamba kule kuna watu wamekaa kwa muda mrefu. Kile sio kizazi kilichopo, hichi ni kizazi cha tatu. Kuna watu walikuwepo miaka hiyo, wakaja kizazi cha pili, hiki ni kizazi cha tatu. Sasa mtu amezaliwa pale pale, anaishi hapo, analima hapo. Unamwambia ghafla kuanzia hapo umeweka kigingi kwamba ni sehemu ya hifadhi, kwa namna yote ile lazima ilete sintofahamu. Sasa huu mjadala ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza ni kwamba wale mawaziri tukienda kule na wafanye mapema, wanipe ratiba. Watu wangu nishawaambia kwamba na of course bahati nzuri bunge lipo live, kwa hiyo baadhi ya taarifa wamezipata.
Kwa cha muhimu kama waziri mwenye dhamana ya maliasili na TAMISEMI wanipe ratiba ili niwaambie watu wa Kwihancha lini tunaenda kwao, kwa maana muda wafike wasikize viongozi. Ninaamini kabisa wakifanya mkutano kata ya Kwihancha, wakafanya mkutano kata ya Koronga, wakafanya mkutano katika kata ya Nyanungu, watakaporudi hapa hata waziri wa maliasili, maana ndio mwenye instrument ya Wizara ya Maliasili, atakuwa na mtazamo tofauti. Kwa namna ilivyo sasa hivi, huenda kuna taarifa ambazo wanazipata nje ya utaratibu. Lakini nasema mimi nimeshukuru kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza twende site, wawasikilize watu, waone hali halisi ya maisha ya watu wetu, alafu akirudi huku, kwa sababu mwisho wa siku hizi hifadhi na maeneo tengevu yote ni mali ya Watanzania. Kinachopatikana kupitia watalii au uwekezaji mbalimbali, mwisho wa siku ni kuleta ustawi kwetu. Kwa hiyo ina maana hakuna namna yote ya kuweza kugombana kwa vitu ambavyo sisi ni Watanzania, mali asili ni ya kwetu na wananchi wetu, tuzungumze, tuwasikilize. Kuna maeneo serikali yenyewe imelazimika kupanua wigo ili watu waishi. Umeambiwa jana kwamba kule Mbarali wametoa vijiji 25. Ile kulikuwa na malalamiko makubwa, wananchi wanalima pale pale sehemu ya mpunga na imeingizwa kwenye eneo tengevu, lakini sasa wananchi wanafurahi kwamba ndio sio vijiji vyote, lakini angalau vijiji 25 vimerudi, watakuwa wanalima. Sasa wanapolima mpunga na sisi tutakula, wabunge hapa tutakula, ni Watanzania wanahudumiwa. Kwa hiyo nadhani jambo hili jambo jema sana kwamba Mheshimiwa Waziri amelifanya. Na mimi ningeshauri pia ikimpendeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye sekta zingine, nadhani vizuri pia hao wanatumia hiki kipindi kufanya kama hivyo, kwa sababu hata kwenye sekta ya madini pia kuna malalamiko ya hapa na pale, fidia zinachelewa, watu wanagombana, mahusiano sio mazuri. Ni vizuri pia akapita katika maeneo hayo kama alivyofanya jana. Ni vizuri akapitia kwenye sekta baada ya muda fulani hivi, hata miezi 6 baada ya bajeti kupitishwa, tufanye tathmini, kwa sababu mambo yanazungumzwa. Ukichukua taarifa za ubunge hapa bungeni, kila mbunge anazungumza changamoto iliyopo katika jimbo lake. Kila mbunge anazungumza kero ya wananchi wake, na hakuna mbunge ambaye atatengeneza maneno ya mtaani alete bungeni. Mbunge akisimama atasema kitu cha watu wake. Kwa hiyo serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu wakiwa wanajaribu kufanya kama alivyofanya jana, kuchukua taarifa, kufanya kazi, itakuwa kwanza imetupa nguvu kama bunge. Kumbe mambo yetu yale ambayo tunazungumza hayapotei bure. Lakini mshukuru Mheshimiwa Spika kwamba tulikuwa mwaka jana na mvutano bungeni hapa. Mvutano wangu bado ni hifadhi ya Serengeti, kwamba kuna madhara watu wangu wamepata, kuna mauaji na mambo mengine yametokea katika eneo lile. Mheshimiwa Spika alitoa maelekezo kwamba litafanya kazi. Kweli tume iliundwa. Mimi waliniita hapa Dodoma tukazungumza, wakaenda mpaka jimboni. Kwa ile tume ilienda kwenye vijiji vyote, ikaenda kwenye kata zote, na bahati nzuri walikutana na walengwa wenyewe, wale akina mama niliozungumza, wale vijana viongozi wangu wa kimila. Waliporudi hapa, nafikiri maagizo alipompa Mheshimiwa Waziri Mkuu au waliotoa serikalini ndio imezaa matunda hayo. Kwa hiyo nimefurahi kwamba hoja yangu na sauti yangu ya mwaka jana haijapotea. Lakini pia Mheshimiwa Spika amenipa heshima, akanipa nafasi na nimepata majibu. Kwa ninachozungumza sasa kwamba haya yalizungumzwa mazuri ambako kweli tangu jana mpaka leo watu wale angalau kidogo wamepumua kwamba kumbe serikali inatambua kwamba wapo na itawapa fursa ya kuwasikiliza.
Kwako Mheshimiwa Waitara, imekuwa ni ngumu kiasi gani kusimamia hili jambo? Kwa sababu tumeona umekuwa ukizungumza hata na vyombo vya habari nje huko, na pengine wakati mwingine na kuumiza na inafikia hatua hadi ya kutoa machozi kwa sababu tu ya hawa wananchi. Hatua kama hizi zinazochukuliwa na serikali kuhakikisha kwamba hili jambo linatatuliwa, inakuwa ni faraja kiasi gani kwako?
Kwanza mimi nilifurahi kwamba hili jambo linagubikwa na vitu vingi. Inawezekana pia hata wale wahifadhi wenyewe hawaelewi wanachokizungumza au wanaelewa lakini hataki kusema kukubali ukweli kwamba kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo mimi nilishazungumza hapa bungeni, na kimsingi mbunge yote makini akitokea katika eneo lile hawezi kuwa hapo bungeni asizungumze ule malalamiko, kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwa muda mrefu na kuna madhara makubwa ambayo yanaonekana kwa macho, wala huhitaji kuwa na darubini, ni madhara ambayo kwa macho kwa muda mrefu yapo pale. Sasa mimi nilikuwa nazungumza kitu ambacho kipo, lakini sasa wakati mwingine unapozungumza wale wahifadhi wenyewe wangetamani maeneo yote yale yawe ni sehemu ya wanyama. Nadhani usingetamani watu kuwa katika eneo lile. Sasa imefikia hatua pamoja na machangamoto yote yametokea, malalamiko, kumekuwa na uchungu hapa na pale na maumivu. Unajua unapotoa hoja bungeni ambayo inahusu watu, alafu inaonekana kwamba inapokelewa tofauti, inaumiza. Kwa sababu sasa mimi kama ni jambo ambalo halipo ningesema ili iweje. Lakini kama nimetoa hoja, imefika mahali ikapewa majibu ya serikali. Kwanza hata niliposema kwamba waziri mkuu anasema mawaziri wataenda, wako watu walitumwa kwenye mitandao. Na naamini kwamba wale wenzangu hawa wahifadhi wenyewe ndio walikuwa wanawatuma. Utaona hata jana nimezungumza kwenye bunge hapa. Lakini utaona gazeti la Machinga lile limeandika kwamba mimi nimeipongeza serikali kwa kusimamia mipaka. Hakuna mahali popote ambapo nimewahi kupongeza kwamba serikali imetatua mipaka ya Serengeti. Haijatatua mipaka. Ndio maana nalalamika. Sasa ina maana unaweza kuona kuna vitu fulani watu wanawezeshwa kupotosha mambo. Sasa mimi kwangu, kwa kuwa nishatoa sauti juu ya mambo na malalamiko wangu na Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maagizo kwa niaba ya serikali, mimi nimepata unafuu kwamba sauti yangu imesikika na wananchi wamesikia. Na kimsingi kazi ya mbunge ni kupokea hoja za wananchi, Kuja kuwasemea bungeni na kuwasilisha serikalini. Serikali kazi yake ni kupokea hoja za bunge kwa niaba ya wananchi na kwenda kutatua. Kwa kimsingi nimefanya kazi ya kibunge ilivyopaswa na serikali imefanya kazi ya kiserikali ilivyopaswa na bunge limeongoza serikali kwenda kutatua changamoto za wananchi wangu. Kwa mimi ninachosubiri sasa hapa ni kwamba kwa kuwa nimeshapaza sauti kwa niaba ya watu wangu ambao hawezi kuwa bungeni hapa wote wakasema nimewasemea. Lakini pia serikali imesikia kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu na imetoa maelekezo. Sasa mawaziri wenye sekta mahususi waliotajwa waende, twende site nao, waende waone hali halisi. Naamini kwamba wakipata hali halisi hivyo watarudi hapa kwenye ofisi zao na watafanya maamuzi ambayo naamini maamuzi hayo yatakuwa kwa upande wa wananchi, kwa sababu wananchi wale hawana pa kwenda na wananchi wale wamekuwa kwa muda mrefu. Vinginevyo kuwa na namna pekee ya kuweza kuzungumza, kwa sababu kutakuwa na majadiliano, watawasikia halafu watafanya maamuzi. Kwa mimi kazi yangu ya kibunge nitakuwa nimeshamaliza, kwamba kazi yangu ni kuwakumbusha kwamba tumetoka ile serikali, sasa majibu ni nini, wananchi watasikiliza pia kwa kupeleka.
Machozi yale hayakuwa ya bure.
Wenyewe wananchi wamesema kwamba machozi yangu angalau serikali imesikia. Na kwa kweli jana nilifarijika sana mpaka leo kwamba angalau viongozi wamesikiza. Nimesema Mheshimiwa Waziri Mkuu amejibu malalamiko na kero za wananchi kupitia kwa bunge ambao amekuwa anasema bungeni. Lakini la pili, tukienda mawaziri kule utaona kwamba nilikuwa na unajua kule kama wanasema kitanda ambacho ukilalii haujui kunguni zake. Sasa kwa sababu mimi nalala kwenye kitanda kile cha Tarime vijijini, ninafahamu zile kata, nafahamu changamoto ambazo zipo na malalamiko ya wananchi, mimi najua kunguni za kile kitanda. Kwa hiyo ningeomba wenzangu tukienda pia wasikie angalau hata kuonyeshwa kwamba hizi ndio kunguni. Watakapokuja hapa watasaidia tuondoe kunguni zisiendelee kuuma tena watu wetu na kupunguza damu. Na kweli imekuwa na madhara makubwa kwa muda mrefu zaidi.